Ni rasmi sasa, klabu ya Yanga imeweka wazi kwamba mchezaji wake hatari na top scorer wa ligi msimu uliopita Ki Aziz Stefan bado ataendelea kusalia kwenye viwanja vya Jangwani. Bado ataendelea kuwa mchezaji wa klabu ya Yanga. Hii taarifa imetolewa kwenye account official page ya klabu hiyo ya Instagram kwamba Aziz Ki bado yupo Jangwani. Taarifa zilikuwa ni nyingi sana kwamba Aziz Ki anaweza akaondoka klabu ya Yanga akajiunga na klabu nyingine, kwamba ofa zilikuwa ni nyingi zinaingia, na ukizingatia Aziz Ki alikuwa ameshamaliza mkataba na Yanga. Sasa kuna klabu ambazo zilikuwa zinamhitaji, ukiziangalia kwa ubavu au kwa uzani ni mkubwa sana, yani ni mkubwa sana. Ukizungumzia klabu kama Mamelodi Sundowns, yani ni mbingu na ardhi ukizungumzia kwenye masuala ya mafanikio kati ya Mamelodi Sundowns na Yanga. Lakini pia kuna CR Belouizdad, pia nao walikuwa na mhitaji na ameweka ofa kubwa sana kwa ajili ya kumhitaji maestro huyo. Lakini taarifa iliyotoka sasa hivi ni kwamba Aziz Ki ataendelea kusalia kwenye viunga vya Jangwani. So hii nahisi ni taarifa nzuri nzuri sana kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kwa hiki ambacho kimeenda kutokea, maana wengi kilikuwa kinawavuruga. Ukiangalia project ya Yanga inahitaji wachezaji wazuri sana, wachezaji ambao wanaweza kaifikisha klabu sehemu nzuri. So kitendo cha kubakisha wachezaji wazuri na kuendelea kumaintain kuwa na wachezaji wazuri ni kitendo ambacho mimi kama mimi au mimi kama mwandishi wa habari ni wapongeze sana klabu ya Yanga kwa kile ambacho wamekifanya. Ni maendeleo makubwa sana. Unabakisha wachezaji wazuri ambao wamefanya vizuri na kuendelea kusajili wachezaji wengine wazuri ambao kila mtu anakiri kwamba ni wachezaji wataenda kuisaidia klabu hiyo ya Yanga. Kwa mfano ukizungumzia mchezaji kama Clatous Chota Chama, uwepo wake pale Yanga afu akaungana na kina Aziz Ki, akina Pacome Zouzoua, lakini pia akina Max Nzengeli, bado unaona ni klabu gani, ni timu gani ambayo unaenda kuitengeneza pale. So unaona kabisa ni timu ya ushindani na ni timu ya ushindani ambayo utakuwa mkubwa sana. So hiki ambacho Yanga wamekifanya juu ya Stephane Aziz Ki, mi naona ni ushujaa mkubwa sana na ni ushindi ambao wanastahili kujipiga kifuani, kwa sababu walikuwa wanagombania mchezaji huyo na giant clubs ambazo zina uwezo wa kufanya chochote kile. Kwa mfano nikikwambia tu ofa ambayo walitoa CR Belouizdad juu ya Aziz Ki, we mwenyewe utashtuka sana. Ni ofa ambayo ni kubwa sana, ni ofa kubwa sana. Yaani walikuwa wamepanga kabisa Aziz Ki wampe mshahara wa milioni 90 kwa mwezi, milioni 90 kwa mwezi, kiasi cha kwamba pia walisema kisha saini tu ndani ya miezi mitatu, yani mshahara wa miezi mitatu watamlipa kwa mkupuo. Kwa ukipiga mahesabu hapo kama ni M 200 na hivi atalipwa, ataingizwa kwenye akaunti yake. Isitoshe pia walikuwa pia wamepanga kwamba watampangia chumba ambacho kina kila kitu ndani. Kina kila kitu ndani, watamlipia kodi kwa muda wote ambao atakuwa anafanya kazi kwenye klabu hiyo. Lakini isitoshe pia walimwahidi au walitoa ofa ya kumkatia tiketi ya ndege, yani ile economic, yani ile class kabisa, class ya juu VVVIP, ofa ya tiketi mbili za ndege kokote atakakotaka kwenda. Unaona? Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo waliahidi. Ukiangalia pia Yanga na uwezo wake, kwa hiyo mimi naweza nikakaa hapa na kuamini kwamba Aziz Ki kubaki Yanga si kwa pesa, kwamba Yanga wamembakisha kwa sababu ametoa hela ndefu kuliko vilabu vingine, no. Ila mimi naamini ni mapenzi yake mwenyewe na ubinadamu, lakini pia tunaita maturity, kwa sababu mtu kama umeahidiana na mtu kwamba unataka ufanye kitu fulani afu kisipokamilika ukarudi na kuona kuna umuhimu wa kukamilisha kile ambacho ulikubaliana na mtu, inakuwa ni nzuri sana. Mapema sana ligi ilivyoisha tu Aziz Ki aliweka wazi kwamba project ambayo walikuja kuifanya kwenye klabu ya Yanga na kitu ambacho kilimleta hapa Tanzania au Engineer Hersi Said alienda kumchukulia kule Burkina Faso bado hajakitimiza. So he will still remain a Young Africans player. So tuendelee kusubiria, lakini watu bado walikuwa hawaamini kwa sababu waliona kama ni mind game ambayo labda naiseti ili watu wasichanganyikiwe zaidi, na wengi hawakuamini. Lakini kwa hiki kilichofanyika, mimi naamini Aziz Ki hiki alichokifanya ni utu, Na kuto kuvunja makubaliano ambayo umeyafanya na mtu, kwa sababu mimi siamini kama Yanga wamempa hela ndefu hiyo ambayo ya yeye kuendelea kubaki pale Yanga kuliko kwenda kwenye hizo klabu ambazo zilikuwa zinamhitaji as if kama alikuwa anaangalia pesa zaidi kuliko uwezo wake wa kucheza. So hili la Aziz Ki limeshaisha, maana limetembea sana na limezunguka sana kweli kweli, limeumiza sana vichwa mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini mpaka sasa hivi ili swala tumeshalifunga kwa namna hiyo. Aziz Ki bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga and he is still atakuwa bado ni unaweza ukasema ni mchezaji ambaye anaimbwa sana Jangwani, japo ndio sasa hivi wamekuja makingi wengine ambao wanaweza akaimbwa, lakini bado Aziz Ki ufalme wake bado upo pale Jangwani. Ufalme wake huwezi kutenganisha mbele ya kina Chama, kina Pacome, ndio wana vipaji nao wana upande wao, lakini upande wa Aziz Ki na mashabiki ni mkubwa sana, na ndio maana unaona hili swala lilichukua attention kubwa za watu, na kupitia hili Yanga wameuza sana, kwa sababu mimi nilikwambia before kwamba Yanga hii issue walishaifanya muda mrefu sana, yani Aziz Ki alishamalizana nao muda mrefu, lakini walikuwa wanaipa hype ili iende mbele sana, ili wakitangaza iwe ni habari bora zaidi. Kwa mfano mpaka sasa hivi ni dakika 4 tu zilikuwa wameiposti hiyo video ambayo Aziz Ki anaonekana ameongeza mkataba na Yanga, lakini zimefika comment zaidi ya 200 dakika 4. Just imagine nda mpaka jioni zitakuwa zimefika comment ngapi? So Yanga ni watu wangapi watakuwa wameifuatilia page yao? So hicho ndio kitu ambacho kinafanyika kibiashara na hao ambao wamewekeza, ambao wamedhamini, wanaidhamini Yanga, unaona ni jinsi gani ambavyo wanauza kupitia ubora wa kitengo cha habari cha Yanga au cha creativity cha Yanga kwa jinsi wanavyofanya. So pongezi sana kwa Yanga kwa haya ambayo wanayafanya, ni maono makubwa sana ambayo wanayafanya. So tuendelee kusubiri, tusubiri msimu ujao. Wachezaji wa Yanga ndio hivyo wameshaanza kurudi kambini, so msimu ujao utakuwa bora kwa sababu Simba wenyewe sasa hivi washaondoka, wapo Ismailia huko Misri, Azam wenyewe wapo Zanzibar, but after there wataenda zao Morocco. Yanga ndio wao wapo Avic Town mpaka sasa hivi, lakini wana mwaliko kwenda Afrika ya Kusini, so we don't know where ambao wataenda kuweka kambi yao ya pre-season, either ni Avic Town hapo hapo or no, so we'll know baadaye. Kwa hiyo issue ndio hivyo, tuendelee kusubiria msimu ujao itakuwaje.